Anatupa moyo sasa hivi, sio siri.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi leo?
Yaani mimi wote wamenivutia kutokana na uwezo kuchagua wachezaji. Wote lazima tuvutie. Sababu gani? Tunashukuru wametupa support mpaka sasa hivi na sisi tunaonekana. Hata tukipita mtaani tunakuwa tunaonekana, tuna nani. Lakini sio la kusema labda tungekosa, tungeshindwa hata kupita mtaani.
Majirani zenu wanazungumzia ile penalti. Ile penalti kama mbona mbeleko.
Amna, halali. Halali kabisa, tena shwari. Yaani tena shwari. Yaani Sana.
Kama wanabisha waje wao. Kama wanabisha waje wao. Na sasa hivi tunachotaka naomba waungane timu zote yani. Wachague kikosi hiki kimoja waje wacheze na Yanga. Alafu swala la kutuambia sisi sijui mtani sijui nini, sisi saizi yule sio mtani. Tushamfunga mara nyingi na mechi iliyopita tumemfunga. Kwa hiyo yule sio mtani wala sio rafiki yetu. Sisi yoyote anayekuja mbele tutamfunga. Yoyote yule. Sio mtani tu, yoyote yule aje, sisi tunamfunga. Ize tu hiyo. Ize tu brother, enjoy yourself Yanga.
Ndugu waandishi wa habari, mimi bado naleta kilio changu kile kile. Nawaomba tafadhali bodi ya ligi au TFF watuletee kasofa pale, golikipa Diarra awe nakaa, anasimama muda mrefu. Yaani zinapigwa zile pasi zinapigwa, yeye anasimama muda mrefu sana. Awekewe kakiti, akae, asubiri mpira uje. Na mpira wenyewe hauje, tunafanyaje? Msaidieni kipa, anasimama muda mrefu. Mwekeni kiti pale.
Sisi tunaomba radhi mashabiki. Tunaomba radhi mashabiki wote wa Yanga kwa goli tulilopata.
Kweli.
Mzee wa Mikito Nunu.